Unapotamani mafanikio ya mtu, tamani pia na mapito yake. Unapotamani nafasi ya mtu, tamani pia na mapito yake, kwa sababu kabla hajafika alipofika, lazima kwanza atapitishwa kwenye moto. Ili dhahabu ing'ae, lazima ipitishwe kwenye moto. Na tunasema every successful person has a painful story. Kwa kuna watu ambao tumekata tamaa, kumbe Mungu anatuandaa kwa ajili ya baraka kubwa iliyoko mbele. Kuna watu tunalia leo na tumejikatia tamaa, tunaona kama dunia yote imetuacha, kumbe Mungu anakuandaa kwa ajili ya muujiza na kwa ajili ya baraka iliyoko mbele yako. Laiti kama dhahabu ingeweza kuongea, ingesema na mimi naomba nisipitishwe kwenye moto. Lakini mchakato wa dhahabu ili ing'ae, lazima ipitishwe kwenye moto. Inataka haitaki, lazima ing'arishwe na moto. Inawezekana na wewe ni dhahabu ambayo Mungu anataka kukung'arisha kwa ajili ya baraka iliyoko mbele yako. Ili aweze kukung'arisha, mchakato ni mmoja, utapitishwa kwenye moto. Na saa unapita kwenye moto, Mungu atanyamaza. Lakini ukishapita hapo, utakuwa dhahabu safi. Kwa hiyo niko hapa kukuambia Mungu anakutengeneza kwa ajili ya baraka iliyoko mbele yako. Huo moto sio kwa lengo la kukuteketeza, ni kwa lengo la kukung'arisha kwa ajili ya baraka iliyoko mbele yako.